Sio zile messages za comment pale, Lumato ni handsome lakini kama Ahmed Ally. Kwa hapo sasa pale ndio kidogo sasa huyu nani anamwangalia ti.
Leo tumekuja mpaka maeneo fulani ya Kiwalani bwana, kuja kuongea na Ahmed Ally yule ambaye anatisha sana mitandaoni sasa hivi. Mzee, mambo vipi kwanza?
Mambo fresh ndugu yangu. Chukua mic ya pili. Chukua mic ya pili, mpe mic ya pili. Hii hapa hii. Sawa, unganisha. Nashukuru sana.
Vyombo vya habari vinakuwa vingi sana. Kwa nini mic zinakuwa nyingi hivi?
Ah, si ndio place hiyo place hiyo na interview. Wewe semaje anafuta na TV moja? Anakuja TV tofauti tofauti zinakuja za moja pale.
Naona bwana moto wako umekuja kuwa wa moto sana, yani umeuwasha tu na umewaka moja kwa moja umekubali. Ili unalizungumziaje kwanza?
Ah, ile kwanza ni Watanzania wamenipokea vizuri. Sababu kama unawasha moto afu moto hujawaka mzee mwenzangu, kuni hazijashika. Kwa hapo Tanzania wamekubali, vitu vinaenda mjini. Kwa hiyo ni Watanzania tu kunashukuru kwenye nini kuisupport harakati.
Ili jambo la kutumia jina la Ahmed Ally, mashabiki wanachukuliaje? Alafu yeye mwenyewe Ahmed Ally amechukuliaje?
Mimi situmii jina Ahmed.
Unatumia jina la Lumato lakini content unayofanya.
Ah, hapo sawa, hapo mimi natumia Lumato, ila natumia content za Ahmed. Bwana, kwa hiyo
Swali langu ni kwamba mashabiki wanalichukuliaje na yule Ahmed Ally mwenyewe anachukuliaje?
Okay, tuanze kwa mashabiki. Mashabiki wanachukulia vizuri tu. Haichukui negative, wanachukulia positive. Wanachukulia kwamba kile ambacho ni burudani kulingana na timu yao na msemea ni Ahmed, na hata kwa Ahmed mwenyewe ameonyesha support nzuri, ametuposti. Leo nimeangalia Facebook tena kwenye page yake ameniposti Facebook. Kwa hiyo ni jambo moja zuri sana kwa huku wanakusupport na wanakusupport. Na huku mapokeo mazuri na huku ni mapokeo mazuri.
Kuna baadhi ya comment nimewahi kuona pale watu wanasema huyu ni ndugu yake kabisa bwana na Ahmed Ally, sio kwamba tu inawezekana ni pacha wake kabisa, sio kwamba ni mtu tu anayemwiga. Ukweli huo ukoje kwanza? Kati ya wewe na Ahmed Ally mna undugu gani, mna ujirani gani?
Ukweli kwa hivi, mimi ni Muhehe, yeye ni mtu wa Makonde. Sasa kuna undugu gani hapo ndugu yangu? Hamna undugu hapo. Ni ule ufanano tu wa watu kulinganisha. Hata nikupeleka kuna sehemu mtu amefanana naye.
Okay.
Kwa hiyo ni ule ufanano, lakini mimi ni Muhehe, yeye ni Makonde, mimi ni Lumato, yeye ni Ahmed Ally. Umeona mambo kama mimi ni Mkristo, yeye ni Muislamu.
Okay.
Kwa hiyo sina undugu naye wote.
Labda utuambie idea ilikuwaje kwaje mpaka mkaona mnaweza mkafanya hiki kitu, kwa sababu kwa video sisi tumeziona moja kwa moja na mic nyingi hivi. Ulikuwa unafikiria nini au wazo nani alikupa la kwamba unaweza ukafanya hiki kitu, yani ile kwamba tuseti bwana kamera ziwe nyingi hivi, labda kwa sababu ungeweza kuchukua simu labda ukaweka tu hivi kama selfie, lakini ukaona hapana, siwezi kufanya hivi, iwe kabisa kama press.
Hiyo kwanza ni ile ni nyumbani nimeanzia idea, kwa sababu nimekaa na wife nikaenda saloni kunyoa, sikunyoa vizuri. Wife kaniambia bwana unyoa vibaya bwana, vile vile hivi. Sasa wife ni mpenzi wa mpira. Mimi sio mpenzi wa mpira. Watu na mimi sio mpenzi wa mpira. Kwa hiyo alivyoniambia bwana wewe bwana unyoa vibaya hivi na hivi, na sisi hatuja kuzoea kwa hivyo nini na nini. Mimi nikasema ah basi fresh. Sasa wife ndo mpenzi wa mpira kama nilivyokuambia. Kwa hiyo akaniambia kama mfano na Ahmed Ally hivyo nyoa, maana ninyoa nywele zote zikawa ziko flat. Nikasema ah mimi nanyoga panki. Panki na cha kidogo. Kwa hiyo nikaa na miti na washikaji hawa. Wala nilipofika pa gereji, oya kuna moja mitatu gari yangu na shida gani fulani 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 inatoa mlio nini, wakacheka wana fresh, ndio wakaniambia washikaji, ah mwanangu afu je unyoa hivi kama Ahmed Ally vile.
Na wao tena.
Na wakaniambia. Nikasema ah basi, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani wife akaniambia, mfumo umeniambia hivyo unaniambia wewe. Au tunafanya, afu wewe kila siku unatengeneza content. Jaribu hapo.
Okay.
Jaribu hapo kwa sababu mimi kazi yangu ni mpiga picha, ni cameraman.
Okay.
Jaribu hapo. Nikaangalia, nikasema sasa nikijaribu mimi sauti yangu kidogo imeshiba kidogo.
Ndio.
Yule jamaa kidogo kuna mbili. Umeona. Kwa nikaangalia basi nikaja kwa mafundi hapo. Wanangu mimi na idea. Nataka nifanye niende na sauti za Ahmed. Tufanye kitu cha utani cha comedy. Sasa jamaa akaniambia sasa cha kufanya sisi mic hatuna. Na jamaa anakaa kwenye press, sasa mic tutatoa wapi? Ndio hizo mic wakatengeneza mafundi, hizo mic zote hizo unazoona hapa.
Okay.
Kaka mic fresh. Kwa hiyo tukaruka nawe.
Na mapokeo yake yakoje ukilinganisha na content ulizokuwa unazifanya mwanzo?
Hey, yani mapokeo yamekuwa makubwa sana. Kila mtu amekuwa anapiga simu, kila mtu amekuwa ananitumia tu message bwana napenda kazi yako, usiache. Kuna mwingine mtu wa Yanga, mimi ni mtu wa Yanga lakini napenda tu niangalie tu video zako. Kuna mwingine ni wa Simba, wanaambiwa wewe unatunanga wewe. Mimi si wanangi, si ni swala la usanii tu na nini. Kwa hiyo kiukweli timu zote mbili Simba na Yanga Imeonyesha ile, yani imeni appreciate sana kwenye kile ninachokifanya. Yani afu sasa ninachopenda sasa kwamba kuna watu wengine wanatumia video zangu kwenye Yanga, wanatumia video zangu kuwacheka Simba.
Okay.
Na Simba wanatumia video zangu kwenye Mwambafai kwamba sisi tuko vizuri. Kwa hiyo yani hao wote mashabiki zangu.
Okay bwana, sawa. Kuna mtu angetamani kukujua vizuri. Tunajua tu kwa jina tu rahisi tu ambalo tumelijua ni Lumato. Labda mtu angetaka kujua hata kidogo hata historia yako kuhusu maisha yako, yani kidogo vile vitu ambavyo ukitoa haya ambayo tunayajua tu ya mtandaoni, wewe kupitia Ahmed Ally, labda hata content zako zilizokuwa unafanya mwanzo zilikuwa zinahusu nini kidogo. Tuelezee kuanzia jina lako nani hivi kidogo.
Kidogo sawa. Okay, sawa, haina shida. Mimi kwa majina yangu halisi naitwa Heriel Clemens Lumato. Heriel Clemens Lumato. Mama yangu ni Mchaga, baba yangu ni Mhehe. Wote ni marehemu, walikuwa ni watumishi wa serikali, walikuwa ni maskari wote. Yes, nimeoa, nina mke na watoto wawili.
Nawakimbiza kabisa huko.
Yaani kabisa na mke mmoja tu na watoto wawili. Huyo mtoto wa pili ni wa kiume. Ana kwanza na wiki ya pili sasa hivi. Kwa hiyo vile vile ninapiga picha shughuli zangu, nashoot video za maharusi, matangazo, vitu tofauti tofauti, Na hawa ni marafiki zangu sana, kujaga sometimes hata kama gari ni nzima napita tu kuwasalimia, napiga story nikijiweni. Mwana ni vile mafundi. Kwa hiyo kwa historia fupi ni hivyo. Yes.
Sawa, labda unaposema ulikuwa unatengeneza content, ulikuwa unatengeneza content za aina gani? Kwa sababu umesema ni mpiga picha, labda ulikuwa unadili tu na kuhusiana na picha au ni labda vichekesho au maigizo.
Yeah, maigizo sana sana. Clip comedy hizi ndogo ndogo, kwa mfano naweza nikamchukua mwanangu nikamzisha video kadhaa, labda nikamshuti kwa sababu nakuwa niko nyuma ya kamera. Kwa hiyo naweza kumshuti mtu mwingine kulingana ni comedy kinaendaje. Nimshuti baadhi ya comedy nyingi sana. Lakini hii sasa ilivyokuja kwa rahisi hapa pengine wife aliniambia, "Hemu umeshuti watu wote we, hemu jijaribu na wewe kwanza." Kwa sababu unatengeneza watu wengi, kwa sababu nishafanya kazi na msanii mmoja hivi ni MC mkubwa sana Tanzania. Nishafanya naye kazi, kwa hiyo nilikuwa niko nyuma ya kamera kama director na muandalia matukio na nini. Kwa hiyo sasa nilivyo wife aliniambia jaribu kufanya wewe. Nimejaribu. Unaona he? Unajua sasa hivi leo ni wiki ya pili na siku 3. Yani bado mwezi hatujafikisha.
Lakini tayari
Yani da, say, yani ni hatari kwa kweli. Yani mapokezi ni makubwa sana. Kuna muda mpaka simu inaelemewa hivi. Message saa 6 usiku, message ya wanawake. Mambo. Ujambo. Ahmed Ally wa mchongo. Wewe wa mchongo wewe. Lakini sasa utafanya ndio mashabiki. Sawa.
unakwambia bongea na wife kidogo.
Yani kama nikiingia Facebook sasa kuna message zinaingia zote, nitumie clip, nitumie clip, nitumie clip, nitumie. Sasa moja baada ya mwingine unachukua namba yake ya simu uisave umtumie. Yani noma, ni hatari. Yani ni hatari sana.
Wife wa mind pale kwamba wewe usije ukanitoroka hapa.
Yani
Tunajua wanaume alafu wahe vile vile mna uchu.
alafu katika kitu ambacho watu wakijui, alafu mimi mke wangu ni msela sana. Yani ni wale wanawake ambao walewa. Kwa sababu anajua jamaa sasa hivi kwenye peak. Kama yuko kwenye peak lazima atapata message nyingi. Kwa hiyo yeye hata leo kuna mtu amecomment akasema Lumato naomba nione mke wa pili, akamjibu nafasi iko wazi. Kwa hiyo sasa ni wife ni mtu hapa hawezi kwanza hani kabisa huko hayupo kabisa. Hayupo kabisa. Yeye mwenyewe ananipa kwanza kwa sababu yeye ndo amenipa idea. Na kwanza anavyoona vinavyoendelea hivi anafurahi kwa sababu ana uwezo wa kufikiria jambo. Kwa hiyo haishtui. Inavyoshtua zile messages za comment pale, Lumato ni handsome lakini kama Ahmed Ally. Kwa hapo sasa pale wife kidogo sasa una nani anamwangalia ti. Lakini wife hana mambo sio mtu wa mind.
Wewe mwenyewe bwana ni comedy kidogo, mchangamfu kidogo.
Uchangamfu sasa sio harakati hizo ndugu yangu. Unajua ukitafuta hela lazima uchanganyikiwe. Lazima uingie kote kote. Sometimes unajua kama sisi hapa mafundi, unajua kama wao wamekaa hapa, wamependeza kama hivyo, wamechafuka hivi, lakini wanawake wazuri. Wanaelewa kabisa bwana Msodoki anashoot sasa hivi, lakini akitoka hapa anasema alafu kama mko mjui sasa. Zile video zote anashoot natumia simu ya mshikaji.
Okay.
Simu ya fundi moja hapo. Kwa watu alafu kama ndo kabla amani sasa. Unaona ngoma hizo?
Kwa nini unafanya hivyo wakati una kamera, tunajua cameraman?
Kwa sababu ilikuwa ni utani. Sio serious. Kwa sasa nikisema nichukue kamera ni kwenye engo fulani nitulie, yani kwa sababu ushapeka ubwabwa maharage, wameupenda ubwabwa maharage. Kesho kekea ubwabwa njegere. Hawataka maharage. Kwa hiyo hiyo simu hiyo video hiyo kwa simu. Wanataka humo humo.
Humo humo.
Yaani humo humo.
Kamera kali mtu kai na nini, hawataki watu, yani mashabiki zangu hawataki. Hawataka humo humo. Kwa sasa lazima upeleke wali maharage huo huo. Ukileta pilau tu wanakuuliza, "Huu vipi? Mbona tumuelewi?"
Labda sasa tutegemea Lumato sasa hivi bwana ataingia zaidi kwenye mpira, ajikite afuatilie sana mambo ya mpira, atakuwa shabiki labda wa Simba, au tutegemee nini kwanza? Kwa sababu baadhi ya klipu zako umewahi kusema wewe sio shabiki wa mpira, yani haupo sana kwenye hayo mambo.
Yeah, kabisa. Na tunapoelekea sasa hivi kuna timu moja hapo lazima niwe nayo.
Mpaka sasa bado hujaamua.
Yaani kuna timu moja hapo lazima niwe nayo. Yaani usajili unaanza. Usajili ukianza huu ndio nitachagua bwana mimi niko timu gani. Sababu kuna wachezaji nawapenda wako Yanga. Afu unatesa wanahamia. Kwa hiyo sasa naangalia hawa wanaenda wapi sasa? Kuna wengine wako Simba wanaondoka. Kwa najiuliza sasa hawa wengine wanaenda wapi? Kwa hiyo sasa napo usajili ukishisha pale kusajili pap. Tunasema rasmi. Jamani mimi kuanzia leo ni shabiki wa timu fulani. Ya kwa sasa hivi ila huyu Simba.
Okay.
Ile kipala ni Yanga. Hao wengine Simba Simba Yanga, yani hapa ni mixer.
Okay.
Yeah.
Tutegemee bwana Lumato labda sasa tutaanza kuziona kwa sababu tayari watu wameshakujua na ni wengi sana wanakufuatilia. Tukiangalia Instagram yako sasa hivi tunakimbilia kwenye 60,000 hivi watu wanafuatilia. Tutegemee labda tutakuja kupata content zingine za utofauti kutengeneza, au ni hiki kiwa unakomaa nacho na ujulikane kwa kupitia ile basi.
Hilo swali ni zuri kwa sababu mimi ni content creator. Na sasa hivi watu wamependa idea ya Ahmed Ally ninavyomuigiza kama comedy fulani hivi. Kwa hiyo ile inaenda na msimu. Kama sasa hivi mambo Simba yuko kwenye hali gani na nini, wanashinda sana, wanafungwa sana. Kwa watu wanaangalia sasa Ahmed Ally ataongea kitu gani. Kwa mimi naenda huko. Kwa hiyo sasa kinachotokea, ili nije na idea nzuri nyingine, labda Ahmed Ally aache Simba. Ahmed Ally akiacha Simba, na akiacha Simba nitaflow naye huko huko. Je, mazingira ya Ahmed Ally sasa hivi anaishije? Kwa hiyo yani lazima kwa sababu mwisho wa siku mtu anataka amwone Ahmed Ally wa mchongo. Umeona eh? Hiyo ni bidhaa. Kwa hiyo sasa Ahmed Ally akifukuzwa Simba au afanye kazi na Simba, akifungwa tu anafanya biashara ya nguo, Ahmed Ally nitaenda naye. Ahmed Ally sasa anauza nguo. Iko hivi, iko hivi eh. Na sasa hivi najitesa kwa balance sababu kidogo na mwili kwa Ahmed. Kwa sasa hivi naweza kufanya mazoezi.
Unataka mpaka mwili.
Yaani mpaka mwili nataka ninyoke moja kwa moja. Hatumwachi yule. Yaani yule hatumwachi. Labda aseme jamani leo naingia kaburini tutamwacha bwana. Sawa. Na hata ingia kaburini mazingira yake yanaendaje huko? Huko aliko huko? Yukoje? Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza ameniambia bwana usiache fanya. Mambo usiache fanya. Kwa hiyo ni sehemu ambayo bwana nimepokea baraka vibaya mno.
Umepokea baraka.
Yeye mwenyewe ameniambia nimefurahi kupata mawasiliano yako. Kaniambia mwenyewe kabisa nimefurahi kupata mawasiliano yako. Unachofanya ni kizuri. As long as hautoki katika miko ya serikali kwamba matusi nini na nini, unapita katika sehemu sahihi, wewe fanya. Fanya. Kwa hiyo mimi binafsi nimepata baraka zote kwa mshikaji na namshukuru sana bwana, nashukuru baraka zako. Tumeweza kupata matangazo na ndugu zangu hapa wanakula safi, kutoka hapa wanakula sausage. Safi kabisa. Yani tunaenda hivyo kwa sababu tunafanya sasa. Kuna wengine hawaja kuonekana kwenye video, hawaja kuonekana kwenye vitu kama hivyo, wote hawaja kuonekana kwenye video. Hata mmoja. Wewe unaonekana wapi? Wewe unaonekana wapi? Sasa hapa. Kama hapo kama hayo. Tunaonekana mzee zangu. Na nimefurahi kama watu wengi sana vyombo vya habari vinitafuta, wananihoji na swali kubwa wanauliza kwamba ile sauti ni ya kwako sio ya kwako. Hilo ni swali kubwa sana ambalo napata kwenye watu wengi wananiuliza.
Ni sauti ya nani?
Sauti ni ya kwake, sio sauti yangu ile.
Lakini mnafanana mpaka sauti ujue. Sema ni ile tu labda kuflow kidogo.
Sauti?
Ndio maana watu wengi wanasema ni ndugu kwa sababu kuna vitu mnafanana, unajua mwili, haya sijui utapeleka hivi mwili mapozi. Unamuiga au ni wewe ndivyo? Kwa sababu tulivyokuwa private tukiongea naona vile vile mambo yako yani utani nini vile vile. Sasa tusemeje hapo?
Yaani unajua
Ukisema unamuigiza haitoshi, yani ndio kuna kumuigiza mtu, lakini kuna ile ambayo sasa unafanya mnakuwa mnafanania mno kwamba hata kabla mjajuana ulikuwa tayari vitu hivi, au tusemeje?
kabisa. Mimi baada ya wife kuniambia unafanya Ahmed Ally. Mimi Ahmed Ally nilikuwa namuona kama watu wengine mitandao namuona, naangalia Ahmed Ally msemaji wa Simba, kuna wakina Ally Kamwe, wakina Shimwibwe, nilikuwa naangalia. Kwa hiyo sasa nilipopata hiyo idea ya Ahmed Ally, ibidi nianze sasa kumwangalia vizuri anavyoongea.
Sasa hivi unavyosema umwangalie vizuri anavyoongea, ndivyo unavyoongea kama yeye. Na hiyo ni je, umeiga nayo au
Umeona sasa? Yaani ya mambo mazito. Mashine mashine.
Shine 42. Poa.
Kwa mambo kama hayo yatokea. Yaani mimi hata sijui sasa imekuwaje. Ila kadi hadi nyumbani sasa hivi, hadi wife sasa hivi sometime. Bwana, naomba hiyo andazi chukua mwenyewe. Yaani inaweza imeenda kuathiri hadi familia yangu. Chukua mwenyewe. Aha, wife bwana, mimi natoka mara moja naenda kidogo nje mara moja hapo. Hela kule iko wapi? Sina, utajiju. Yaani yeye mwenyewe kuna namna anaanza. Kama mambo kama haya. Hiyo kufanana upo, ufanano upo mzee. Alafu ukifananisha na mtu kama yule mkubwa kama vile Ahmed, unapata raha kwa sababu mimi kikweli sasa hivi hata nikienda kwenye daladala hivi kwenye foleni pale, Ahmed Ally wa mchango, napata raha. Nafarijika. Yaani hatuna chokipata kikubwa, lakini ile kuonyesha tu wametupokea, wanatupenda. Kiukweli sisi tunajua tunapata faraja kubwa sana.
Labda deals zikoje? Kuna watu wanakuja na deals au mtoto?
Deals zipo. Zipo, zimekuja na zingine zinakuja, zimekuja kama 4 hivi. Kuna ya kwanza tufanya nao, wengine wamekuja, kuna wengine wamekuja jana jioni, yes, ongea nao asubuhi, nataka tufanye kazi leo. Bas, wamekuja wanne hivi. Ila wanapiga simu, wengine madili zingine mpaka wanaogopa hata kuposti. Mimi hapa nguvu za kiume, baba we. Nguvu za kiume we. Imekuwa mimi mganga kutoka kusini, naomba nipostie. Mganga naomba upostie. Hivi jamani mganga ati mganga. Mimi niposti mganga, mganga ni bwana, yeye mganga sikiliza. Una account Facebook? Kwa mganga nipigia simu mganga kabisa. Mimi ni mganga kutoka si wapi sijui. Nataka unipostie kwenye tangazo langu hapo, niende mjini. Kama haina shida, karibu sana. Sasa okay, itabidi tufanye kitu. Okay, hiyo unajua kwenye kupost kitu lazima uulize hiyo impact yake. Na kwa sababu unajua unapopeka bwana, hii ni dawa, hii ni simu, sio na magani na gani. Je, hii simu unayotumia haina madhara kwa watu? Kwa nauliza sasa bwana, hiyo dawa yako kwa ya kienyeji, hiyo imekaaje hiyo? Hii sasa hii inakusaidia upate mvuto wa kuchukua wake za watu. Ah, baba sitaki. Mimi na mke. Baba sitaki, nashukuru sana. Kama
Ina maana wewe hii nyota yote uliyoipata hii hujaenda hata kidogo kwa uganga hivi upige pige vitu?
Yani sijaenda, labda niulize ndugu zangu hao walikotoka kwao. Yaani haba kwao walikotoka ndugu zangu. Nyinyi au nyinyi kidogo mmeenda
Hamjaroga nyinyi kweli ndio mpate kidogo mashabiki wengi?
Hamna vitu kama hivyo.
Sema vizuri, hebu sema vizuri ndugu yangu.
Hamna vitu kama hivyo.
Hamjaroga kweli nyinyi?
Hapana. Nyota tu zimekutana basi.
Na jamaa sometimes hadi gari yangu wanatengeneza bure. Ila sasa unatengeneza gari bure, ila kesho kutana anakupa kizinga cha 2000, 3000, inafika mpaka 30,000. Unarudisha deni.
Si ndio masela mtaani huko mnavyoishi?
Ndio ndio hivyo. Na hii sehemu juzi ndio nimeambiwa bwana, hii sehemu ndio kwao kina Ally Kamwe ni nyuma, kina Ahmed Ally ni nyuma hapa kabisa. Ni maeneo ya kwao kabisa huko kwao kabisa.
Kumbe ni majirani kidogo.
Yaani mimi ndio juzi nimemwambia bro, naporekodia video zote kwa Ulimboa lelini, akaambia huko kwa Ulimboa ni nyumbani kwa wazee wangu yani. Nikasema ah!
We umekulia huko Unyaluni au ni Mnyalo lakini umezaliwa mjini?
Mimi ni Mnyalu, nimezaliwa mjini, nimezaliwa Muhimbili hapo, Hospitali ya Taifa. Nimeishi hapa Dar es Salaam. Mwana bwana, kaka yangu ambaye ni askari yeye ndo amekaa huko na nili Iringa, anajua Kihehe, mimi sikijui.
Wewe hujui hizi Kamwene, Ndauli unogagi.
Ya, mimi sisi afu wewe ni mwewe.
Mimi Mnyalo.
Umeona sasa unaonekana, unajua wenyewe wako very serious. Alafu wana minyoo yao fulani hivi ya. Kwa kama hayo.